Iende kwa mpangilio na wewe uwe msaada kwetu katika kila hatua. Tunajikabidhi mkononi mwako tunapoanza maandamano sasa. Nyoosha mkono wako uwe pamoja nasi. Yote tunaiweka mkononi mwako katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Wa kitaifa, maaskofu wa kitaifa, mambo yanapendeza. Tusikae, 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 tusikae. Nawashukuru sana watu wa Blasi, asante, asante sana. Baada ya watu wa Blasi kuwa na msafara umefika, karibuni sana sana sana. Tunawashukuru sana Brass Band. Basi naomba niwaalike sasa mketi katika viti vyenu na position zenu. Kumwambia rafiki yako karibu na wewe kwamba ni chuo chetu kizuri, lakini katika kanisa letu zuri. Na nichukue tena nafasi hii kuwapa ratiba itakavyotembea pamoja na sisi na kuendelea. Mgeni wetu rasmi bado hajafika, lakini wakati huu tutaendelea na ratiba za uimbaji na kupata uimbaji wawili watatu katika mlolongo ufuatao. Lakini kwa sasa ninaomba sasa tupate burudani kutoka kwa mchungaji Leticia. Karibu.
Yesu kiongozi wangu, natembea ndani ya neema. Yesu kiongozi wangu, natembea ndani ya neema. Neema, neema, neema yake Yesu.
Nauza. Mungu awabariki na wabariki wainjili, wabariki baba yangu.
Amen. Ongeza makofi kwake Mchungaji Leticia. Asante kwa nyimbo nzuri ya Ni Neema ya Bwana. Karibuni The Source Voice. Karibuni The Source Voice.
Ninaomba watoto, nimeambiwa wapo na kwaya yao iko vizuri sana. Nimeambiwa wapo na wanakwaya wa kukaa, hawakukaa mbali kwa sababu na wao wana ndoto za vyuo na kuwa wachungaji wa baadaye. Kwa hiyo watoto, naomba msogee sasa muweze kutupa.
Wa Injili Tanzania, naweza ukapunga mkono namna hii na kuongeza vigelegele tena. Amina. Mungu awabariki sana wapanzi wa Injili. Na sasa niliwaalika Avira Gospel Singers kwa ajili ya nyimbo moja. Avira Gospel Singers kwa ajili ya nyimbo moja. Naomba tupande sasa haraka Avira Gospel Singers.
Makofi sasa kwao Avila Gospel Singers kwa ajili ya nyimbo nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaendelea kuwakaribisha, karibuni sana tena katika mahafali ya kwanza ya chuo chetu kizuri katika kanisa letu zuri la SEIC. Na wakati huu ratiba inayofuata ni mgeni rasmi kuingia ndani. Sikia vigelegele tena na makofi. Wapi makofi? Juu. Ongeza makofi, ongeza makofi. Asante sana Brass Band. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni tena, nisikie vigelegele na shangwe na makofi mengi sana. Mgeni rasmi amekwisha fika, ni mahafali yetu ya kwanza, tunamkaribisha sana. Karibu katika mazingira ya kanisa letu zuri pendwa la SEIC, na tumefurahi kukupokea. Baada ya kusema hayo, kabla hatujaketi, namuomba nimkaribishe sasa makamu mkuu wa chuo ambaye ni makamu mkurugenzi pia, atasogea mbele kwa ajili ya kutufungulia sherehe yetu rasmi. Na wakati anasogea hapa, Dr. Lutiga, naomba makofi kwake tafadhali.
Ni siku ya ajabu uliyoifanya wewe. Watu wako wanawake kwa wanaume wameingia hapa kwa ajili ya tukio kubwa la mahafali ya kwanza kabisa katika chuo chetu. Tunaomba Mungu ujihudhurishe mahali hapa. Malaika wako wafanye kituo. Neema yako ikatufunike. Onekana Jehova kuanzia mwanzo wa tukio hili hadi tutakapomaliza. Tunaomba nguvu zako zikatufunike. Wabariki wahitimu wetu, bariki mgeni rasmi mkuu wa chuo na viongozi wote walioingia mahali hapa. Bwana, pakaonekane utukufu na ukuu wako. Watu hawa Bwana watakapomaliza, ukaweke nguvu zaidi ya kuweza kukutumikia wewe kuanzia mahali hapa mpaka mwisho wa dunia. Tunaomba na kushukuru kwa sababu neema zako zipo, uonekane kupitia jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Chapa makofi kwa Bwana, chapa makofi. Haleluya, haleluya. Wamependeza, wajapendeza? Sijasikia. Wahitimu wetu wamependeza, wajapendeza? Meza kuu wamependeza, wajapendeza? Watu wote wamependeza, wajapendeza? Makofi kwa Bwana.
Nakushukuru sana makamu mkurugenzi Dr. Lutiga kwa ufunguzi mzuri, kwa ufunguzi mzuri. Wapanzi wa Injili safi. Yesu wapi? Juu. Amen. Mpigie Yesu makofi wakati huo unaketi sasa. Niliomba The Voice Choir.
Ya Mungu kwa uaminifu wote. Unaweza kuongeza makofi kwao, hao wanaitwa The Voice Choir kutoka kanisa la SEIC makao makuu, yani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu sasa ratiba yetu inayofuata ni utambulisho, na utambulisho utaenda kama ifuatavyo. Kwangu mimi nitatambulisha tu watu kadhaa kama msema chochote, na baada ya hapo nitamwalika kwenu katibu mkuu wa kanisa letu la SEIC kwa ajili ya utambulisho wa maaskofu pamoja na wachungaji, na baada ya hapo katibu mkuu atamwalika kwenu makamu mkuu wa chuo kwa ajili ya kumkaribisha sasa askofu ambaye kwetu ni kwa hapa leo ni mkuu wa chuo kwa ajili ya utambulisho wa maaskofu katika ngazi ya taifa, lakini pamoja na kuwatambulisha viongozi alioambatana nao pamoja na mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Wapanzi wa injili safi. Wapanzi wa injili safi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengine mengi tena. Na kwa upande wangu mimi naomba sasa niwatambulishe kwenu wageni wote ambao mmefika kwa ajili ya kujumuika na sisi leo kwa huku. Baada ya hapo sasa, au nimeshawatambulisha, naomba sasa nimwalike kwenu katibu mkuu wa kanisa letu la SEIC, karibu mahali hapa. Wakati anasogea sasa, naomba upige makofi kwake kwa ajili ya kuwatambulisha wachungaji pamoja na maaskofu wa kanda. Ametambulisha, basi atamkaribisha makamu mkuu wa chuo kwa ajili ya logistics za chuo, ili amkaribishe sasa mkuu wa chuo kwa ajili ya utambulisho wa meza kuu pamoja na wale walioambatana pamoja nao. Karibu katibu mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hebu tuongeze makofi kwa sababu ni siku ya furaha. Ongeza nderemo, ongeza kelele tena kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa, na ngoja nitendee nafasi ili kwamba komboe pia wakati. Kama ambavyo amesema, mimi ni katibu mkuu wa kanisa la The Source Evangelistic International Church. Naitwa Jacob Masaba, natokea pale Mtwara. Hivyo basi kwa nafasi hii nipende kuwatambulisha maaskofu ambao ni wa kanisa letu la SEIC, lakini pia yamkini wapo maaskofu kutoka madhehebu mengine pia, nao watapata nafasi hii pamoja na wachungaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe maaskofu kutoka kanisa la SEIC tusimame, piga makofi kwa ajili yao. Hao ni maaskofu wetu. Naomba sasa na wachungaji pia tusimame kwa pamoja. Hao ni wachungaji, piga makofi kwa ajili ya utukufu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kutambulisha pia ikiwa kuna maaskofu wengine na wachungaji kutoka madhehebu tofauti na SEIC, tusimame ili tuweze kuwatambua. Amen. Yule pale mtumishi wa Mungu, makofi mengi kwa ajili yake. Mkaribishe sasa ama nimlete kwenu makamu wa chuo chetu. Karibu sasa, makofi mengi wakati akisogea hapa Dr. Jonas Rutinga, karibu na Mungu akubariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nichukue nafasi hii kabla ya kumleta mkuu wa chuo ambaye pia ni askofu wetu mkuu, niweze kutambulisha walioko tunayefanya naye shughuli katika chuo chetu. Kwanza kabisa ni mkurugenzi wa mafunzo au coordinator wetu ndugu Suleiman, yuko wapi? Coordinator, salimie watu. Wa pili ni mkurugenzi wa mafunzo Sanga, yuko wapi? Au yuko majukumu mengine? Lakini pia nipate nafasi hii ya kumtambulisha kijana mwenzetu anayefanya kazi na sisi ingawa ni mwanafunzi, Victor, uko wapi? Makofi sana. Lakini pia niweze Kuwashtua tu kidogo wanafunzi wapunge angalau mikono waliohitimu wanachuo tuliokuwa tunafanya naye, watakuja kutambulishwa rasmi, lakini wafanye tu hivi kidogo muwaone. Mbona mcheki? Hebu onyesheni furaha kidogo. Amen. Lakini baada ya hayo kwenye meza kuu sitatambulisha, atatambulisha askofu mkuu ambaye pia ni mkuu wa chuo. Nichukue fursa hii kumkaribisha mahali hapa ili aweze kutambulisha na baadaye atarudi ili kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana mkuu wa chuo, makofi kwa mkuu wa chuo.
Wakati anakuja, naomba sasa tusimame. Simama, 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 simama kwa heshima yake. Unaongeza vigeregere tena vingine vingi kabisa. Amen.
Naomba tukae. Nina wasalimu wote katika jina la Yesu. Tuongeze sauti zetu kwa sababu leo ni siku ya kipekee, na wasalimu katika jina la Yesu. Ukiona narudia maana yake bado sijaridhika, na nasalimia nyote katika jina la Yesu. Ukiona narudia maana yake sijasikia vigelegele na shangwe, na wasalimia wote katika jina la Yesu Kristo. Nawashukuru. Biblia inasema kulikuwa na watu walialikwa, na walipoalikwa kwenye sherehe ambayo hawakuigharimu, kila mmoja alitoa sababu yake. Mmoja alisema nimeoa mwanamke bado mbichi. Mwingine akasema nimenunua shamba ninaenda kuliangalia. Kila mmoja alikuwa na sababu yake. Kwa hiyo ninapoona watu wamefika siku ya leo, ninamrudishia Mungu shukurani kwa sababu ulikuwa na sababu ya kusema. Tumealika watu wengi kwa barua kabisa, lakini kila mmoja ametoa sababu. Maana wiki mbili zilizopita kulikuwa na mtikisiko mkubwa hapa, nyote mnafahamu. Kwa wale wa Ngara au wanaotoka mikoani kwingine hamkupata mtikisiko, lakini kwa mahali hapa kulikuwa na mtikisiko mkubwa sana. Kwa hiyo wengi wao sasa vyuo vyao wengi wanafanya mahafali siku ya leo. Kwa hiyo wote wamekimbia huku na kule, ninapata message wanaomba excuse. Kwa hiyo ndio maana nimesema wewe uliyefika na kuheshimu sana, na Mungu akubariki. Na la muhimu zaidi, naiona meza, naona wahitimu wetu, lakini naona na watumishi wa Mungu. Hilo ndilo la muhimu sana, kuona kwamba lile lengo linatimia. Sasa nisichukue muda mwingine zaidi ya kutambulisha. Ninaomba sasa watu wa kwanza ambao wametufanya siku ya leo tuwe hapa ni wahitimu wetu wa kituo cha Mwanza na kituo cha Ngara. Nitakapowaruhusu kusimama, ninaomba usijizuie. Mwenye mdomo mrefu unaoweza kutengeneza sauti za marembo utapiga makofi na vigelegele vya shangwe. Naomba niwatambulishe wanafunzi wetu wazuri ambao wamemaliza miaka miwili na leo wanaenda kuhitimisha, nao si wengine, wasimame mpunge kwa bashasha na furaha wote. Amen. Asante, mnaweza mkakaa. Lakini pia naomba nimtambulishe kwa utofauti kabisa yule ambaye amekuwa akisimama kuwatengeneza, naye si mwingine akademiki wetu Suleiman Marunde, asimame, tikisa mkono. Naomba sogea kidogo hapa, sogea kidogo, utikise kwa kuangalia huko, tikisa mikono yako, watu wapige kelele. Asante. Lakini pia kwa sababu hii kurugenzi wako wanakimbia kimbia huku, ninaomba ni watamke tu, lakini wakiwepo watasimama, watapunga mkono. Kama hawatakuwepo msijali, kwa sababu wanakimbia kimbia, na wengine wanapika wali, wengine tulioalikwa wanakuja kuja baadaye kidogo, maana kutakuwa na wali makundi makundi, pilau nini. Sasa naomba nitambulishe kurugenzi ambayo inahusika na mafunzo, nayo inaongozwa na kurugenzi Rutiga, samahani, na Patrick Sanga mkurugenzi, kama yupo. Hayupo, yuko kule nje. Mmemwona amekuwa amevaa kama kotikoti hivi, anaitwa Manyanza, Stella Manyanza, simama, tikisa mkono, yuko pale, tikisa mkono. Asante. Lakini Ambaye amefika yupo, anaitwa Victor Misana, sijui yuko wapi. Tikisa mikono, tikisa mikono, pigeni makofi kwa ajili yake. Kwani mmekasirikia nini? Mnayo furaha. Lakini pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha Askofu Lucas ambaye kwa kampasi ya kule ndiye amekuwa kila kitu kule. Kama mnamdai deni, lakini mimi naona ameshamaliza deni mpaka kufikisha watoto hivi, deni limeshaisha. Ukinyamaza unaonea wivu mafanikio hayo. Tupige makofi kwa ajili yake. Asante. Tunapokuja sasa kwenye eneo lingine, napenda kumtambulisha mhazini wetu mkuu. Unaona wamevaa mavazi kwa sababu mavazi haya yana majina yake. Wengine unaona hawajavaa kwa sababu ya majina na ngazi yake. Kwa hiyo naye si mwingine anaitwa Mary. Tikisa mkono, simama, tikisa mkono, anaitwa Mary Masele. Yeye hata mwaka kesho naamini atavaa ya aina fulani. Yuko kwenye level ya juu, lakini nimtambulishe katibu wetu asimame, awapungie mkono. Katibu wetu mkuu asimame, ametokea mbali sana, yuko Mtwara. Simama, inapendeza kabisa. Sasa nakuja meza, naelekea kuimaliza meza, usijifiche ninapokuangalia. Nakuja kwenu, namtambulisha Dr. Rachel kutoka Dar es Salaam. Naomba utikise mkono, yuko kule na ndio watakaosimamia kituo cha Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi wa watoto, mkurugenzi ya watoto. Na tambulisha kwenu Dr. Lutiga, naye asimame awapungie mkono. Asante. Inapendeza au haipendezi? Walio na wivu watanyamaza, lakini nasema kwa sauti, imependeza au haijapendeza? Nachukua nafasi hii pia kumtambulisha mtu wa muhimu sana, naye si mwingine ni Profesa Paul Nyabagaka. Simame atikise mikono yake. Asante. Hawa ndio sasa watakaoshiriki kufundisha ngazi ya digrii kuanzia mwaka kesho. Hawa wote watahusika maprofesa kutufundisha. Kwa hiyo tulisema kwa sababu yeye yuko kwenye bodi ya chuo kikuu cha Cornerstone, ni vizuri mje leo mumuone. Kwa hiyo wale tunaoendelea mjue kwamba hawa ndio maprofesa watakaotuondoa kwenye ujinga, watatuweka kwenye kiwango cha juu. Aliye na wivu atanyamaza, aliye na furaha atapiga kelele za shangwe. Nitambulishe sasa mgeni kwanza, sijui naruhusiwa. Mimi nimeoa, nampenda Yesu na nina mke ambaye leo nimezuiliwa kukaa naye. Sijui naruhusiwa eti naruhusiwa? Okay, naruhusiwa maana nimeambiwa kwa sababu ni mwanafunzi yeye akae tu pembeni. Kwa hiyo kabla ya kuwamalizia wengine, napenda nimtambulishe kwenu mke wangu ambaye walikuwa na cheza cheza wanashuhudiana na profesa, naye si mwingine Messi. Asimame, Mama Bishop asimame Messi. Atikise mikono. Amen. Sasa hawa kina profesa na hawa na sisi, hawa ndio waliomfanya huyu asimame kwenye wokovu na familia hawa. Kwa hiyo nitakuwa sio mwingi wa fadhila kumwangalia huyu kwa jicho jingine la thamani. Lakini nachukua nafasi hii sasa kumtambulisha kwenu, naye si mwingine ni mgeni wetu rasmi, naye si mwingine mkubwa kabisa, anaji Elia na Mama Maulidi. Wasimame wote, watikise mikono yao kwa heshima. Hao watumishi wa ajabu sana. Asante. Hebu ongeza tena, hebu fanya tena, ongeza. Hebu tufanye kama hatujafanya. Hebu tufanye kama hatujafanya. 1, 2, 3, piga makofi na vigelegele kwa shangwe. Asante. Mnaweza mkakaa. Hawa watu wa muhimu sana sana sana. Wamefika jana usiku na sasa wako hapa. Na wiki ijayo tutakuwa tunaenda tena kwenye mahafali kule Kigoma, tunaenda kusimamia mambo makubwa. Kwa hiyo ninaomba mpokee utambulisho huo, na sasa ninaruhusu Master of Ceremony aendelee kufanya yale ambayo ameyapanga kufuatana na ratiba iliyo mbele yetu.
Wakati anarejea katika meza kuu, naomba tuongeze makofi kwake mkuu wa chuo. Mungu akubariki sana kwa hekima ambazo amezihifadhi ndani ya kichwa chako kwa ajili ya kizazi cha baadaye na kanisa la baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sasa hatuulizani nani ni nani na nani amekaa wapi, lakini kwa kipekee pia ninapenda niwatambue wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mkuu wa chuo kututambulisha na kuwafahamu wote tuliokaa nao pamoja na profesa pale kutambua kumbe ndiye aliyemshuhudia mama mpaka akaokoka, nimepata furaha zaidi tena, na tumeendelea kupata historia nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapanzi wa injili safi, wapanzi wa neno la Mungu safi. Jipigieni makofi jamani kwa hatua njema na nzuri ambayo tunaendelea kuachivu na kuifikia katika jina la Yesu. Wakati huu sasa naomba nimwalike kwenu mke wa mgeni rasmi Mama Elia Maulidi akatuletee nyimbo moja nzuri sana. Wakati ukiongeza sauti sitapendeza sana. Wa mitume wa nawe vua kawa mashu na wapole wa kunena na wapole wa siwe kunya wa watakawa. Shija, naomba waachie kinanda bezi pamoja na ye Bwana wauliza ni nani aliyeko atakaye ni mtume, atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Tuweke beti ya tatu. Nitume na mimi Bwana ulivyotumwa. Habari ya msamaha, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa. Asante sana musician, tuishie hapo. Sasa karibu mtumishi wa Mungu mama, utuletee wimbo mmoja. Wakati huo akimaliza tu kuimba, mkuu wa chuo atapanda kwa ajili ya hotuba fupi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni sherehe kweli? Sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulishazoea sherehe ni shamla shamla. Sasa tunapoona hivi mpaka mtu unaogopa. Naomba tuchangamke wana wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako jitabirie baraka. Mwambie jitabirie baraka. Na nyie wahitimu mjitabirie baraka. Haya, naomba tusimame sasa tuimbe pamoja kwa furaha, kwa kuchangamka, tumtukuze Mungu. Naitwa Cecilia Nditie, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndiyo, tunakwenda kujitabiria baraka. Weka mambo vizuri huko. Ndiyo, unaweza kucheza taratibu taratibu tu mbele za Mungu.
Wa Mungu, unaweza kuongeza makofi kwa ajili yake. Jitabirie baraka za Bwana kwa wimbo wake, na ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Kumbe mtakiwa kuimba kwenye ile mikutano mikubwa ile. Wakati huu sasa ninaomba nimlete kwenu mtumishi wa Mungu, mkuu wa chuo Dr. Daniel Bishop Kulola, the Archbishop wa makanisa yote ya SEIC Tanzania na nje ya nchi. Atakapokuwa anasogea hapa sasa kwa ajili ya hotuba fupi, samahani, kwa ajili ya hotuba fupi, nitaomba makofi mengi kwa ajili yake sana sana sana. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya hotuba fupi. Unaweza ukasimama, simama, simama tafadhali, simama. Ninaomba watu wote ambao mmeketi nje mwingie ndani tafadhali, viti vipo na ukumbi upo kwa ajili yenu. Tapita hapa na watu wa protocol tusaidiane kwa ajili ya kazi hiyo. Mungu awabariki.
Tunaweza tukakaa. Kama nilivyosema mwanzoni, ninao furaha ya kipekee kusimama mbele zenu nikijua kwamba watu wengi wanafuatilia vipindi vyetu, si Tanzania peke yake, kwa sababu tuko live, na Mungu kunipa uhai mpaka kufikia siku ya leo ni sababu mojawapo ya kumshukuru Mungu. Lakini siku ya jana wakati mvua inanyesha nilikuwa na mawazo mengi kwamba sijui itakuwaje, lakini Bwana pia amezuia leo jua tumelipata ili tuweze kutimiza hili jambo zuri ambalo liko mbele yetu. Kanisa letu linaitwa Wapanzi wa Injili wa Kimataifa na chuo chetu kinaitwa SEIC GMBI Tanzania. Utambulisho. Habari za asubuhi watumishi wa Mungu wote, wakuu wa idara, wachungaji wote, wanafunzi na marafiki, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Ni heshima kubwa kwangu leo kuongea kila kitu kinachohusiana na chuo chetu cha GMBI kwenu kilichofunguliwa kuanzia rasmi masomo yake mwaka 2024 mwezi wa kwanza. GMBI maana yake ni Global Ministry Bible International, na ni chuo kilichoko Marekani kilichokubaliana kushirikiana na kanisa letu la The Source Evangelistic International Church. Na ninaposema The Source maana yake ni sehemu tu ya kituo, lakini wanafunzi wanatoka makanisa yote, maana ni elimu kwa watu wote, ili kuwezesha kuendesha kozi za diploma in theology hapa Tanzania, na leo kupata zao la kwanza la muunganiko huo. Namba mbili, maono ya SEIC GMBI. Chuo hiki kina makusudi ya kuinua viongozi waliojengewa misingi mizuri ya kitaaluma na udhibiti katika shughuli pia za kijamii. Namba mbili, kutoa masomo ya jioni kwa wanafunzi ambao muda wa asubuhi wanashindwa pia kuhudhuria kwa sababu ya ajira na shughuli zao za kiuchumi. Chuo kimeazimia katika kusisitiza maadili ya Kikristo, kutoa viongozi pia walio bora, huduma bora na kutoa taarifa bora za kiroho kwa jamii inayotuzunguka. Nambari tatu, mafanikio. Mafanikio hata katika miaka hii miwili michache, SEIC GMBI imeonekana ikileta athari zilizo chanya. Athari hizo, ya kwanza, masomo ya jioni yameruhusu uhuru kwa wanafunzi katika kujifunza. Namba mbili, hivyo kuwanufaisha wanafunzi ambao wakati wa mchana wanakuwa kwenye majukumu yao. Namba mbili, kutwa tu, yani SEIC GMBI imeonyesha uhusiano mkubwa na kanisa na hivyo kujionyesha kuwa mafunzo ya kiroho ni nguzo katika mfano wa elimu. Namba tatu, utengenezaji wa mabango yanaonyesha kukaribisha wanafunzi yameweza kuleta hamasa kubwa na kuonyesha jamii Jinsi inavyojivunia kuwa na chuo. Nne, tumefanikiwa pia kufungua tawi moja Ngara ambalo limeweza kutoa wanafunzi wanaohitimu siku ya leo. Namba 4, fursa na uwezo. Japo SEIC-GMBI ni mpya, lakini kuna fursa zinazokuja. Hizi zifuatazo ni maeneo ambayo chuo kitakuwa na kuweka alama kubwa. Uwezo wa kwanza ni ushirikiano. GMBI wanaweza kushirikiana na taasisi nyingine za elimu na mashirika mengine binafsi na wafanyabiashara wadogo kutoa mafunzo ya vitendo na kushirikiana katika kuyatekeleza au kutekeleza miradi. Namba 2, ushiriki wa jamii. Chuo kinaweza pia kuwa kitovu cha athari katika uhamasishaji wa jamii juu ya vitu mbalimbali, kukuza miradi, kubadilisha jamii kupitia huduma. Maana yake tunaendelea kupanuka ili tuweze kuzifikia jamii pia. Lakini pia kwa habari za malezi ya kiroho, namba 3, chuo kinatoa mafunzo ya kiroho na nidhamu ya asili. Hivyo kinaweza kutoa elimu hivyo kwa watu, kutengeneza viongozi wenye maadili mazuri. Elimu ambayo tunaweza kuona ni mbaya, elimu mbaya ambayo inapotosha kwenye jamii ambayo inahusu masuala ya kiroho. Kwa mfano, inafungua akili kwa watu kwa habari za mambo ya lesbians, mambo ya ushoga, uvutaji wa madawa na mambo kadhaa yanayoathiri, lakini habari za michanganyiko ya imani zisizofaa kuwaweka kwenye imani zenye kufaa. Nambari 5, changamoto za kutarajia. Namba 1, fedha na udhabiti. Chuo kinahitaji kujenga miundombinu, kuwa na idara zilizo katika kiwango na kuwezesha programu za jioni ziwe na za ufanisi zaidi. Kama tulivyosema, tuna muda mfupi tumeanza, lakini changamoto ambazo tunazitarajia zitakuja ni hizo, kwamba chuo kinataka kuwa na vitu vikubwa, kuwa na miundombinu, kuwa na idara ambazo zitafanya kiwango cha elimu kupanda juu zaidi, maana huu ni mwanzo. Mwaka kesho tunaanzisha degree, lakini baadaye tunataka tuhame kutoka hapa kanisani, maana sasa hivi tunatumia madarasa hayo, na tunataka tuhame, tuwe na kituo kabisa, kuwa na viwanja, kujenga majengo ya kudumu. Na katika majengo ya kudumu hatutakuwa tu na mambo ya theology, tutapanua na elimu za kijamii pia ambazo zitageuka, zitakuwa ni faida kwa jamii, lakini pia kwa habari za kiroho. Namba 2, kuajiri watu mahiri. SEIC-GMBI kama chuo kipya lazima pia kijikite kwenye kuajiri watu mahiri ili kutoa wanafunzi mahiri watakaoletea sifa chuo. Tumekuwa waangalifu sana katika kutoa elimu academic, taaluma nzuri. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hata walimu ambao tumekuwa nao ni walimu. Unajua kuna matangazo huwa yanatolewa kwamba chuo chetu kizuri, shule ni nzuri, ina elimu nzuri, walimu ni wana uzoefu, lakini ukija kwenye uhalisia unakuta sio. Lakini chuo chetu kinajikita na kitaendelea kujikita kuwa na walimu ambao wako very professional, na kweli hawa ndio wametufikisha hapa, ni very professional, na hata ngazi inayofuatia ya degree ni walimu sio wanaojua tu kusoma Biblia, lakini ni watu ambao wako very professional. Kwa hiyo ili kuwapata hao walimu ambao ni wazuri, hiyo ni changamoto ambayo nitarajia, lakini tutaamini Mungu atatusaidia. Nambari 3, kuweka uwiano sawa kwenye imani na taaluma. Lazima tuhakikishe kuwa imani na taaluma zinatolewa katika usawa, kimoja kisije kuzidi kingine. Tunataka tu balance masuala ya taaluma yaende yaambatane pamoja na elimu. Mara nyingi vyuo vingi vinakuwa na taaluma zaidi, unakuta imani na pwaya.
Ingine kinakuwa ni imani zaidi, taaluma inapwaya. Kwa hiyo tutapigana, na ndilo lengo letu kwamba vyote hivyo tuvibalansi kwa pamoja. Nambari 6, wito wa kuchukua hatua. Napenda kutoa wito wa hatua kwa watu mbalimbali ili SEIC-GMBI iweze kuendelea na kubaki katika ubora ambao sasa tunautarajia. Namba 1, viongozi wa kanisa. Viongozi, naomba tuendelee kuwekeza katika chuo chetu kwa maombi, fedha na usimamizi. Fedha, kwa sababu tumeanza, Mungu alitusaidia, tulipata watu wa kusubsidize, manake gharama zingine zikachukuliwa kwingine, wanafunzi wakatoa gharama kidogo, na nilitaka tuanzie hivyo ili tuhamasishe watu wengi wakijue chuo chetu. Lakini bado huo ni wito sasa kwa viongozi wa makanisa, mtusaidie kuombea, lakini pia kusapoti fedha na usimamizi, maana chuo hiki japokuwa tumekitoa Marekani, lakini sio kwamba kinatusapoti. Hapana, kenyewe kimetusaidia mafunzo na kila kitu. Na hivi vyeti mtakavyopokea wanafunzi, ilipokuwa Marekani nimevitoa Marekani, kwa hiyo vyote vinatoka Marekani. Hiyo ni sapoti kubwa sana, kwa sababu hata gharama ya kuvipata vile vyeti tungeweka kwa dollars ingekuwa ni hela nyingi sana, lakini vyote vimekuwa subsidized hapo. Kwa hiyo mimi ninaomba tu kwa viongozi wa makanisa, tunapoleta maombi yetu kwamba mtuombee, msisite kutuombea. Lakini pia tukileta maombi yetu ya kifedha pia msisahau. Lakini suala lingine tunataka tuwe wasimamizi vizuri. Narudisha heshima na shukurani kwa Mwalimu Marunde ambaye usiku na mchana alihakikisha chuo chetu hata kama ni cha miaka miwili kinaenda kwenye kiwango kabisa cha kimataifa. Kwa hiyo hebu tupige makofi kwa ajili yake, pamoja na viongozi wa kurugenzi hiyo wakiongozwa na umahiri wa Sanga ambaye wamehakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi mzuri wenye umahiri wa kutosha. Kipindi hiki mpaka tunahitimisha, Mwalimu Marunde hakuweza kufika kule Ngara, lakini ningeliomba askofu wetu Lucas wahakikishe kwamba huyu mwalimu anafika kule ili aweze kushirikiana pamoja huko kuongeza tena hatua nyingine zaidi, japokuwa mmefanya kazi kubwa. Namba 2, kwa wanafunzi tarajiwa, tunaamini kwamba mwaka kesho tutakuwa na wanafunzi wengi zaidi. Nafikiri hata Profesa Nyabagaka anaweza kuniunga mkono kwamba vyuo vingi vinaanza na watu wachache sana. Si ni kweli? Hata Mwalimu Marunde alikuwa ananiambia watu wachache. Kuna wengine juzi wamegraduate watu sijui 80 ngapi, sijui ngapi, 50 ngapi. Sisi tunaanza na namba hii kwa mara ya kwanza. Jamani, hawa kwanza nawashukuru kutuamini kwamba mlituamini, maana hamkuwa na reference. Namaanisha kwamba hamkuwa na reference kwamba tulishafanya mahali fulani. Kuja tu hivi hivi na kutuamini mpaka leo mmevaa vazi hili, mimi naomba nitoe shukurani kwenu. Hatua hii imeenda kwa imani na nyie mmesimama katika imani. Leo mmevaa nguo za heshima. Mnapendezaje? Hebu wote tupige makofi kwa ajili ya watu wa ajabu. Wamependeza. Sasa wanafunzi tarajiwa, tunaamini kwamba tutakuwa na vitengo viwili mwaka kesho. Kitengo cha diploma wapo na wengine wataingia wengi. Ninaomba hata wachungaji sasa ambao mlikuwa mna sita sita, sasa naomba muwe sehemu ya hilo, maana mwaka kesho tutakuwa na kitengo kingine kitakuwa ni Geita na kingine tunaanzia Dar es Salaam. Mgeni rasmi, haya yote tumeyaweka. Tunataka tupate viongozi wazuri, tunataka tuwe na watumishi wazuri ili tunakoelekea tufike kwa uwepesi, maana mzigo unakuwa ni mzito kama hujui unaenda wapi. Na Biblia inasema kipofu akimuongoza mtu, matokeo yake wote wawili watadondoka kwenye shimo. Kwa hiyo ninatarajia kwamba mwaka kesho itakuwa nzuri zaidi ya hapa, na tutakuwa na wanafunzi mara mbili ya hapa. Hebu nimsapoti katika hilo kwa kupiga makofi na vigelegele. Namba 3, kwa Wanafunzi wote tunaomba kusaidiana ili tuweze kujenga ili ambalo liko mbele yetu, ambalo ninaamini litakuwa ni imara. Sasa wanafunzi tunapokuwapo tunashirikiana pamoja, sisi tunatoa elimu na nyie mnakuwepo kupokea. Kwa hiyo ninaomba kila mwanafunzi aone kwamba safari ya mafanikio si nyepesi, sio nyepesi. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja aanze kuchukua hatua. Waswahili wanasema ukiona mtu ananyolewa wewe tia maji. Kwa hiyo mkiona watu wanavaa majoo hivi, wewe anza sasa kuandaa namna gani utakakokwenda. Unaweza ukaamua kwenda Ngara, unaweza ukaamua kwenda Geita, unaweza ukaamua kwenda Dar es Salaam, lakini unaweza ukaamua kuwa hapa. Nambari 4, wakufunzi wote saidia kujenga na kutengeneza. Tunaomba tusaidiane kujenga imani ambayo ni imani imara inayoweza kuhuishwa kwa vitendo. Imani alafu inatokeza kwa vitendo. Tuwe tayari kutumia pia wanafunzi ambao hata kama ni wanyonge hawawezi, tuweze kuwapandisha wafike. Nafikiri mkufunzi umeona hiyo kwamba kuna wengine walikuwa very low, lakini umewapandisha mpaka wamefika kwenye kiwango kizuri. Kwa wafadhili ninyi sasa kama wafadhili tunaomba tushiriki pamoja kuwa wafadhili kwenye chuo chetu. Ufadhili ninaomba kwa watu wote tuombee, lakini ufadhili mwingine wa kifedha, ufadhili mwingine hata kwa ushauri. Tunataka tuwe na majenzi. Sisi hatutapenda tu kuwe hivi, tutajenga chuo kikubwa kabisa. Watakuwa wanalala hapa, wanafanya hivi kila kitu. Wakimaliza wengine watakuwa ni hawa mwezi mmoja wanaondoka, wengine wanakaa kwa term nzima. Mgeni rasmi, ninaomba kuhitimisha kwa kusema kwamba kwa kuwa chuo ambacho kinaendelea kukua, tunatamani ujuzi tu, lakini na pia tunatamani kuwepo na wito. Yaani hatutamani kuwa na ujuzi peke yake, tunatamani pia kuwa na wito ndani yake. Kwa hiyo naomba tuungane kwa mikono yetu kwa pamoja kama mwili wa Kristo na wanafunzi hawa na wakufunzi hawa katika ufadhili, kwa sapoti, kufanya ndoto na maono ambazo ziko ndani yetu na ndani ya chuo viweze kutimia. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote naomba kuwakilisha sasa kwenu, na Mungu atubariki sote.
Amen. Ongeza makofi kwake mkuu wa chuo Dr. Daniel Moses Kulola, the Archbishop wa makanisa yote ya SEIC Tanzania na nje. Mungu akubariki sana kwa hotuba fupi nzuri iliyojaa mawanda mapana, na zaidi ya yote ni wito kwa wale wanaohitimu wasiwe tu wamepata taaluma, lakini wawe na wito ndani yao kwa ajili ya kutumika. Ratiba inayofuata sasa ni risala kutoka kwa wahitimu. Ni risala kutoka kwa wahitimu. Tafadhali watu walioandaliwa kwa ajili ya risala kwa wanachuo, Shija, kama vyombo viko vizuri unaweza kuwaruhusu wapande sasa kwa nyimbo fupi tu kidogo. Kama iko mbali basi nitaomba makofi na vigelegele wakati wanasogea sasa. Karibu. Safi sana. Karibuni kwa kweli kwa ajili ya risala. Amen.
Chuo cha SEIC GMBI Tanzania. Risala ya wahitimu wa chuo cha SEIC-GMBI Tanzania mwaka 2025. Ifuatayo ni risala ya wahitimu wa chuo cha SEIC-GMBI Tanzania mwaka 2025 ngazi ya stashahada ya mafunzo ya Biblia katika huduma ya Kikristo, Diploma in Christian Ministry. Kwa mgeni rasmi ndugu Elia Maulidi, mkurugenzi wa shule za Ahava hapa Tanzania, leo tarehe 22 mwezi wa 11 2025. Ndugu mgeni rasmi Elia Maulidi, mkurugenzi wa shule za Ahava, Dr. Daniel Moses Kulola, Mkuu wa chuo cha SEC GMBI na askofu mkuu wa kanisa la SEC, Dr. Jonas John Lutiga, makamu mkuu wa chuo cha SEC GMBI Tanzania, ndugu Selemani Malunde, mwalimu msimamizi wa taaluma chuo cha SEC GMBI, ndugu Patrick Sanga, mkurugenzi wa elimu na mafunzo SEC Taifa, ndugu Profesa Paulo Thomas Nyabagaka, mkuu wa chuo cha Lake Zone Bible College, maaskofu wa kanda na majimbo, wachungaji, viongozi wa idara mbalimbali, wahitimu na wageni waalikwa wote mliofika leo, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kupitia jina zuri la Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu sita ambazo ni: ya kwanza utangulizi, ya pili mafanikio, ya tatu samani, ya kwanza utangulizi, ya pili malengo ya chuo, ya tatu mafanikio, ya nne changamoto, ya tano mapendekezo na ya sita ni shukurani au hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa wazima wenye afya njema. Pia tunashukuru wewe kwa kuitikia wito wetu wa kuja kushiriki nasi katika hafla hii ya mahafali hapa makao makuu ya SEC, makao makuu ya kanisa la SEC Tanzania. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kinaitwa SEC GMBI. Hiki ni kifupi cha majina ya taasisi mbili zilizounganika kutoka mafunzo ya Biblia hapa Tanzania, yani The Sowers Evangelistic International Church SEC na Global Ministry Bible Institute GMBI. Uongozi wa kanisa la SEC Tanzania chini ya Askofu Mkuu Dr. Daniel Moses Kulola uliingia makubaliano na uongozi wa chuo cha GMBI cha Marekani kinachoongozwa na Dr. Lynn Van Rion, rais wa chuo hicho, ili kuendesha mafunzo ya chuo cha Biblia hapa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha SEC GMBI hapa Tanzania kilianza tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 katika matawi mawili, yaani tawi la hapa Mwanza na tawi la Ngara, na wahitimu tulioko mbele yako leo ni wahitimu wa kwanza wa chuo hiki kutoka haya matawi mawili. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha SEC GMBI kilianza na jumla ya wanafunzi 31 kwa matawi yote mawili, Mwanza wakiwa 18 na Ngara wakiwa 13, chini ya usimamizi wa mchungaji Selemani Marunde hapa Mwanza na mchungaji Lucas Pendo kule Ngara. Chuo cha SEC GMBI kinatoa mafunzo ya stashahada ya mafunzo ya Biblia katika huduma ya Kristo kwa muda wa miaka miwili kukiwa na mihula 8. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku maalum na muhimu sana kwetu wa chuo chetu kwa ujumla kutoa wahitimu kwa mara ya kwanza wakiwa 24 kutoka matawi mawili ya chuo. Tawi la Mwanza wako 13 na tawi la Ngara wako 11. Hawa ni wachungaji na viongozi wa kanisa kutoka kanisa la SEC na makanisa mengine ya Kipentekoste. Sifa na utukufu zimrudie Mungu aliyetufanikisha. Malengo ya chuo. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha SEC GMBI Tanzania chini ya uongozi wa mkuu wa chuo Dr. Daniel Moses Kulola kina malengo yafuatayo. Lengo la kwanza, kutoa mafunzo ya Biblia bora na sahihi katika ngazi mbalimbali kwa kuzingatia Misingi ya Kipentekoste ili kuandaa watumishi wa Mungu wa jamii walio bora na wenye kumcha Mungu. Lengo la pili, kuwa na eneo la kutosha kujenga majengo ya chuo chetu ili kupata madarasa ya kutosha na mabweni kwa ajili ya wanafunzi watakao toka mbali. Gharama ya kununua kiwanja hicho tunatarajia kwa kadirio la chini ni milioni 20. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana kwa kutufanikisha pamoja na changamoto mbalimbali tulizokutana nazo. Yafuatayo ni baadhi ya mafanikio tuliyoyapata. Tumefanikiwa kupata walimu wazuri na wenye uzoefu wa kutosha katika ufundishaji wa vyuo vya Biblia ambao ni Mwalimu Selemani Marunde, Dr. Jonas Lutiga, Raxmidas Malumalu Mula, Simon Juma na Mwalimu Lucas Pendo. Kweli kabisa wamefanyika baraka sana kwetu. Tumefanikiwa kupata mahali pa kuanzia kusomea kwa matawi yote mawili wakati tunaendelea kutafuta eneo la kujenga chuo chetu. Kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, tumefanikiwa kupata mahafali ya kwanza kwa chuo chetu kama unavyoona leo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Chuo chetu kwa muda wa miaka miwili ya masomo yetu tumekutana na changamoto kadha wa kadha kama ifuatavyo. Moja, mwitikio mdogo wa wachungaji na viongozi wa kanisa la SEIC na makanisa mengine ya Kipentekoste kuhusu mafunzo ya chuo cha Biblia. Hii inapelekea idadi ya wanafunzi kuwa ndogo na kushindwa kukidhi gharama za uendeshaji. Ukosefu wa eneo la kutosha kujenga majengo ya chuo ili kuwa na mahali maalum pa kusomea pasipo na mwingiliano wa shughuli zingine za kiibada. Tatu, pamoja na idadi ndogo ya wanafunzi waliopo, wanafunzi wengi wamekuwa wakiishia njiani, kukatisha masomo kwa sababu ya ukosefu wa karo na gharama zingine kwa ajili ya kugharamikia masomo. Jambo hili limepelekea idadi ya wanafunzi kuendelea kushuka siku hadi siku. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tajwa hapo juu zinapelekea malengo ya chuo chetu kutotimia kwa wakati. Hivyo basi, ujio wako leo kwenye mahafali hii na hekima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, tunatumaini leo kutakuwa na mwanzo wa kutatua changamoto zinazokabili chuo chetu. Sisi wahitimu tunayo maoni, mapendekezo kwako mgeni rasmi na wote mliokusanyika leo katika sherehe hii. Mkakati wa ununuzi wa eneo la kujenga chuo uanzishwe. Wachungaji na viongozi wa makanisa wahamasishwe kujiunga na masomo ya chuo cha Biblia kwa mwaka wa kesho. Makanisa kupitia maaskofu wa majimbo yahamasishwe kuchangia gharama za uendeshaji wa chuo ili kukidhi mahitaji ya walimu. Shukurani, hitimisho, shukurani au hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, shukurani zetu za dhati kwa makundi mbalimbali kama ifuatavyo. Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi aliyetuwezesha kwa muda wote wa miaka miwili ya masomo. B, tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa utayari wako wa kuitikia wito wetu na kuja kushiriki nasi hafla hii. Mungu akubariki. C, tunamshukuru mkuu wa chuo chetu Dr. Daniel Moses Kulola pamoja na viongozi wengine wa kanisa ulio chini yake kwa kututia moyo na kutuvumilia wakati wote wa masomo yetu. Mungu awakumbuke. Tunawashukuru walimu wetu Wakiongozwa na mtaaluma wa chuo chetu Mwalimu Selemani Marunde, kwa moyo wa kujituma na shauku ya kuona tunaelewa na kufaidika na mafundisho ya chuo cha Biblia. Mungu akuzidishie zaidi. CE tunawashukuru viongozi washirika wote wa kanisa la SEC hapa makao makuu na kule Ngara kwa kukubali ratiba za masomo ya chuo cha Biblia kuingilia ratiba zao za kila siku za ibada. Mungu atawalipa. Mwisho, tunawashukuru wote mliojitoa kwa namna moja au nyingine kusaidia uendeshaji wa chuo chetu na kufanikisha sherehe hii ya mahafali. Mungu awabariki sana. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa chuo cha SEC-GMBI Tanzania mwaka 2025 na kusomwa kwenu na Mchungaji Esther Madinda, katibu wa chuo. Mungu awabariki sana. Asanteni, naomba nimesaidiana na
Juliet Edward.
Makofi kwao, makofi kwao wakati wanapeleka risala kwa mgeni rasmi. Tafadhali tusimame, wahitimu tusimame, kanisa tusimame. Ehe. Vema sana. Vema sana, vema sana, vema sana. Inapendeza, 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 inapendeza. Amina. Mungu awabariki sana Mchungaji Esther pamoja na makamu mkurugenzi wa vijana taifa kwa risala yao njema. Amen, amen, amen. Wale wanaoweza kuongeza makofi wanaweza kuongeza makofi wakati huo tunaendelea. Tunaketi sasa, unaweza ukaketi.